Madarasa kwa baadhi ya shule, kwa mfano shule ya msingi Baleni, shirika pia lilishiriki katika kuongeza madarasa katika shule hii ya Baleni. Lakini pia kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kazi nyingine pia ambayo shirika imelifanya ni sekta ya afya, ujenzi wa zahanati kijiji cha Chemchem. Lakini pia kutoa msaada kwa wanafunzi, mfano shirika liliwapatia wanafunzi vifaa vya shule, kwa mfano peni, madaftari, penseli, vifutio, lakini pamoja na sare za shule. Kazi nyingine ambayo ilifanywa na shirika ni pamoja na kuendelea kuimarisha asasi ya SAWAMA. Hivyo ndio tulivyojadili swali la namba 1. Tukaendelea swali namba 2 ambalo lilikuwa linatutaka tuelezee mafanikio ya shirika la Action Aid Mafia kwa mwaka 2022. Ya kwanza ni kampeni ya shule ni choo imefanikiwa kwa kiwango cha 90%. Lakini pia kupungua kwa uhaba wa madarasa, kwa mfano shule ya msingi Baleni, japokuwa bado kuna uhitaji wa madarasa lakini wamejitahidi kupunguza ule uhaba wa madarasa. Namba 3 ni kuongezeka kwa uelewa wa jamii na kupungua kwa muhali dhidi ya ukatili wa watoto na wanawake. Lakini pia kuondoa adha au kero kwa wanajamii kwa kupata huduma za afya. Kwa mfano kijiji cha ni wapi kule Chemchem walipata msaada wa kujengewa zahanati. Kwa hiyo ilisaidia kupunguza wanajamii kwenda kupata huduma za afya mbali zaidi. Lakini pia kuongezeka kwa hamasa ya ujifunzaji na ujifunzaji kwa wanafunzi waliopatiwa vifaa vya kujifunzia pamoja na sare za shule. Lakini pia na kuwasaidia wazazi kupunguza zile gharama za kumpatia mwanafunzi hela ya kwenda kununua vifaa, kwa mfano madaftari pamoja na vifaa vingine vya kujifunzia. Lakini mwisho kabisa tulijadili mafanikio ambayo yalifanikishwa na Action Aid ni kutolewa kwa taarifa za ukatili pale unapojitokeza kwa watoto na wanawake. Hilo ndo swali namba 2. Lakini pia swali letu namba 5 lilikuwa linataka kuelezea uendelevu wa mradi. Tukawa tumejadili kwamba kupitia mradi wa Action Aid kuna mabadiliko katika jamii ambayo tumeona yanajitokeza. Lakini pia kwa sababu kwa sasa ujenzi wa shule unazingatia choo na maji, kupitia mradi wa Action Aid kuhamasisha kwamba kila shule iwe ina choo na maji, kwa wameendelea pia kufanya hivyo. Lakini pia jamii imekuwa na uwezo wa kutoa taarifa pindi tu tukio la kijinsia linapotokea, ukitofautisha na hapo mwanzo wakati bado hawajaanza kutoa elimu katika jamii zetu. Matukio yalikuwa yanatokea lakini hayakuwa yanaripotiwa kwa wakati. Lakini pia mabadiliko haya yamekuwa ni endelevu kwa sababu jamii imekuwa na uelewa mpana juu ya ukatili wa wanawake na watoto. Vile vile kwa uwepo wa asasi ya SAWAMA, mabadiliko haya yamekuwa endelevu kwa sababu elimu itaendelea kutolewa na SAWAMA wameenea kila kijiji.
Ya pili ni kutoa elimu juu ya ukatili wa jinsia kwa wanawake na watoto. Alafu kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia, ambapo ilikuwa kuna ujenzi wa madarasa, mfano kuna shule ya msingi Baleni, kuna ujenzi wa hospitali ya wanafunzi mfano Baleni Sekondari, na ujenzi wa matundu ya vyoo Baleni Sekondari. Tukisema kuboresha mazingira ya kujifunza na kufundishia, manake elimu ni muhimili ambao una makundi makuu mawili. Kuna wanafunzi lakini pia kuna walimu. Ukiboreshea wanafunzi peke yao mazingira ya kusomea, then ni ngumu kwa walimu kufanya kazi katika mazingira magumu. Kwa hiyo mkakati huu ulilenga sana kusaidia kuboresha mazingira kwa wanafunzi ambao ni walengwa wakubwa wa kujifunza, lakini pia kusaidia walimu kabu kama tukisema choo au ambayo tunasema kuweka maji kwenye matundu ya vyoo, itasaidia wote walimu pamoja na nini na wanafunzi katika kufanya majukumu yao, mwanafunzi kujifunza na mwalimu kufundisha. Lakini pia kazi zetu.
Okay, tunajua kwamba ili tuweze kupata suluhisho ya tatizo ni lazima kwanza tulijue tatizo lenyewe, kabla hatuwezi kuanzia kwenye solution kuja nyuma kwenye tatizo. Kwa hiyo uhamasishaji wa upatikanaji kwanza wa taarifa, walengwa ni wakina nani, waathirika ni wapi na kina nani ndio wanafanya ukatili, inasaidia kuboresha na kukabiliana na hii changamoto ya unyanyasaji wa kijinsia. Lakini pia kuna motisha kwa wanafunzi ili waweze kujifunza kwa bidii, mfano uandishi wa insha, na hizi insha zilikuwa zinaandikwa kuhusiana na masuala ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kwa hiyo taasisi au shirika lilipokuwa inaenda kwenye haya mashindano ya insha kuambia wanafunzi waandike hizi insha, inamsaidia mwanafunzi mara mbili. Cha kwanza atakuwa anajua, itajenga ile general knowledge kwa wanafunzi wengine kwenye kupresent zile insha zao. Lakini cha pili, watakao kuwa wanaandika na watakao kuwa wanasikiliza kwa makini wataelewa kwamba okay, ukatili wa kijinsia ni huu kulingana na zile insha jinsi ambavyo zitakuwa zimeandikwa. Lakini pia kuna kuanzishwa kwa vyama vya ushirika vya uvuvi vyenye kazi ya kutetea maslahi ya wavuvi, kwamba shirika limesaidia wavuvi kuweza kufanya kazi na serikali. Kuna vitu kama zile beach management unit ambao labda wanakuwa na sheria zao kwenye kuregulate masuala ya uvuvi katika fukwe za bahari. Lakini sasa kama shirika imewapa elimu wavuvi na imewasaidia kuanzisha vyama vya ushirika, hivi vyama vya ushirika vitasaidia wavuvi sasa kujua haki zao, nini kinatakiwa kufanyika, ni kipi ambacho kinatakiwa kufanyika, na pia kuweza kuparticipate kwenye uzalishaji wa samaki au mwami ambao hautaathiri leo, lakini pia haudisturb future. Yani ni tunasema ni sustainable fishing, kwamba watafanya uvuvi ambao ni endelevu kwa leo na pamoja na vizazi vijavyo. Lakini pia kuna mikopo ya vyombo vya uvuvi kwa riba nafuu ambavyo hizi zilitolewa na shirika. Lakini pia kuna misaada ya ambayo hizi ni sawa, ni misaada ya vyombo vya uvuvi kama boti, majokofu, nyavu na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna elimu ya ujasiriamali kwa wanawake ambayo pia tunaona hii ni standing point ya shirika kwenye mwendelezo wa hii 2023 2026, ambapo wamesema wanataka kuwasaidia wanawake kwenye swala la uzalishaji wa samaki pamoja na seaweed, hii wanaita mwami. Kwa hiyo na hii hapa ni kazi na mafanikio yake. Tunaona kuna taasisi kama Sawama ambayo Sauti ya Wanawake Mafia inawasaidia wanawake kujifunza katika vikao vyao shughuli za ujasiriamali, na tunaamini kwamba shirika lilisema mwanzo pale ndani kwamba tukisaidiana na wanawake then tumesaidia jamii, kabu mama ni jamii. Kwa hiyo hizi ni kazi za shirika ambazo tuliziangalia. Na swala la pili lilikuwa linauliza kwamba ni nini amekuwa ni mafanikio ya shirika katika jamii kutokana na kazi zake. Kama tukiwa tunafuatilia kwa makini mtiririko, tulikuwa tunatoa kama tukisema kama misaada ya vyombo vya uvuvi, hii tayari ni mafanikio katika kusaidia hawa wavuvi kuanzisha vyama vyao vya ushirika. Kwamba kazi ya shirika ilikuwa ni kuanzisha, lakini ikawasaidia na kupata hivi vyombo. Kwa hiyo ni mafanikio kwamba wavuvi wamekuwa wanufaikaji wazuri wa msaada wa nini wa shirika. Lakini pia tukija kwenye elimu ya ujasiriamali kwa wanawake, Sawama ni tunda la hii initiative. Kwa hiyo tunaamini kwamba wamefanikiwa, kwamba Sawama ni indicator ya mafanikio ya shirika kwenye kutoa elimu ya ujasiriamali kwa wanawake wa Mafia. Lakini pia tukija kwenye motisha kwa wanafunzi, walikuwa wanapata zawadi ya wanafunzi kama madaftari, kalamu, na ukiweza kutoa zawadi kwa mtu ambaye ameweza kufanikiwa vizuri, tunaamini kwamba wanafunzi wengine siku nyingine watatamani kufanya vyema ili kuweza nao kushinda kwenye haya mashindano ambayo ni muhimu, na alikuwa anaenda kuwatengenezea uelewa mpana kuhusiana na vitu vinavyotokea Mafia na kwenye jamii zao husika. Lakini uhamasishaji wa upatikanaji wa taarifa, tunaona kwamba kuna haya masanduku ya maoni ambayo yapo katika mashule. Inasaidia kwa sababu inamsaidia yule anayewasilisha ile taarifa kuwa na uhakika au kutoa taarifa ambayo ni sahihi zaidi bila kuhofia, kwa sababu mtu akiwa anatoa taarifa ambayo ni sensitive, tuseme ya ukatili, labda mimi natoa taarifa mwalimu fulani amefanya ukatili fulani, then maisha yangu mimi pale shuleni yanaweza kuwa magumu kama mimi nimetoa taarifa moja kwa moja, lakini nikitumia sanduku la maoni itasaidia usalama wangu mimi baada ya kutoa taarifa, lakini pia nitatoa taarifa ambayo iko clear zaidi, sababu nikiwa natoa hivi direct naweza nikapepesa kulingana labda na mazingira na mtazamo. Lakini pia tukirudi juu tukiwa tunaangalia mafanikio, tuseme kwenye kuboresha mazingira ya kujifunza, mafanikio ni mengi kama tunavyoona hapa. Kuna ujenzi wa madarasa Baleni shule ya msingi, kuna ujenzi wa hosteli ya wanafunzi, lakini pia kuna ujenzi wa matundu ya vyoo ambayo ni mafanikio kabla hatukuwa navyo. Lakini pia kuna ujenzi wa miundombinu rafiki kwa watoto wenye mahitaji maalum, tunaita zile ngazi mtelezo, zinawasaidia watoto kupata ile elimu jumuishi, kwamba akifika shuleni kama ilikuwa changamoto ni kupata ngazi kuingia darasani, wakawa hawaji shuleni kwa sababu ya changamoto, kwa uwepo wa zile ngazi mtelezo inawasaidia wao kuweza kufika au kupata huduma ya elimu, kwa sababu mazingira na miundombinu ni rafiki kwao kujifunza. Lakini pia kuelimisha jamii, kwa haya ndio mafanikio ambayo tumeyaona. Swali la tatu ni je, kuna mabadiliko yoyote katika jamii? Sasa sisi kama jamii ya Mafia tunaweza hapa leo tukasema, je, kuna mabadiliko ama hakuna nini mabadiliko? Mabadiliko yapo kwa sababu kufuatia kuanza kwa shughuli za shirika mwaka 2009, tukiangalia takwimu za labda watoto ambao walikuwa wanapata unyanyasaji, watoto wa kike au wamama ambao wanapata unyanyasaji wa kijinsia zinapungua. Kwa sababu gani zinapungua? Cha kwanza ni elimu, kwamba jamii imejua unyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto sio kitu kizuri, kwa sababu tutatengeneza jamii ambayo itakuwa haina nguvu na haina mshikamano, kwamba kama wamama na watoto watajiona sio sehemu ya jamii kwenye tuseme vitu kama kufanya maamuzi, itakuwa ni changamoto kwa hiyo jamii kuprosper, sababu watoto tunaamini ni mustakabali wetu, ni mwisho wetu, kwamba watoto ndo wanatengeneza future yetu. Kwa kama watoto na wanawake watapata ukatili, maana yake watakuwa kwenye position ya kutokuweza kufanya nini? Kufanya shughuli za maendeleo au kujiintegrate kwenye masuala ya kiuongozi, kuelewa kwamba bila kuelewa kwamba wao wasipokuwepo, manake jamii ikiwa labda inaongozwa na wanaume tu, sio kitu kibaya, lakini pia sio kitu kizuri, kwa sababu jamii ni jumuishi. Jamii sio ya kundi fulani lenye nguvu, lakini jamii ni ya watu wote na mawazo ya watu wote yanamata kwenye swala zima la kufanya maamuzi. Sababu maamuzi yanayofanyika leo kama kwa wanaume watupu kwenye kufanya maamuzi sio yatakuwa implemented kwa wale wanaume tu, bali itakuwa pamoja na kwa nini, kwa jamii nzima na kwa watu wote, italeta athari. Lakini pia tukisema mabadiliko, tunaona pia wanafunzi ambao walikuwa hawawezi kwenda shuleni kwa sababu ya kutokuwa na miundombinu rafiki na kulingana na labda ulemavu ambao wanaishi nao, lakini kwa sasa uwekaji wa hii miundombinu rafiki inawasaidia hawa wanafunzi kwenda shuleni kujifunza. Lakini pia tukisema vyoo na maji ambao tunasema ni ile kuimprove sanitation ya shuleni, kwamba vyoo vimejengwa lakini vikishakuwa na maji pia itasaidia wanafunzi kupata ile huduma kwa kipindi kifupi, lakini pia kurudi kwenye shule zao za masomo kwa wakati, kuliko ile choo hakina maji mwanafunzi mpaka atafute means zingine au akatafute maji sehemu nyingine, maanake atachelewa sana kwenye swala zima la kuendelea na shughuli zake za masomo. Na kuna mafanikio mengi pia SAWAMA tulichukua kama sehemu ya mafanikio, na tunaamini kwamba sasa SAWAMA kutokea hapa labda shirika itakapofunga shule zake 2026, maanake SAWAMA watakuwa kwenye position ya kuweza kuendelea kuwasaidia wanawake na watoto wa Mafia ili tuweze kuwa na Mafia ambao ni bora zaidi. Lakini swali la nne lilikuwa ni nini changamoto katika jamii, jinsi gani changamoto hizo zinaweza kutatuliwa? Changamoto ya kwanza kabisa ilikuwa ni ushiriki duni wa jamii katika kupata elimu ya afya ya uzazi, kwamba tunaangalia jamii kwamba tulikuwa tunaangalia labda mambo ya hedhi salama, labda mambo ya uzazi wa mpango, Kuna lile wingu la aibu kwamba watu wanahisi kama akiwa labda kwenye hedhi anahisi kama sio kitu ambacho ni sahihi, au mtu anakuwa na ile notion kwamba kama hataki kuingia kwenye hedhi kwa sababu labda hana vitu vya kujilinda ile hedhi isichafue nguo zake au nini. Kwa sasa ule ushiriki mdogo ulikuja kuwa ni changamoto kwenye hizi sensitization au kwenye kuelimisha jamii kuhusiana na nini na masuala mazima ya elimu. Lakini pia kuna changamoto kama baadhi ya jamii kuona muhali katika kutoa taarifa za ukatili na kuchukua hatua, dada alielezea vizuri. Lakini pia kuna baadhi ya wazazi kutokutumia miundombinu kama hostel ili kupunguza umbali kwa wanafunzi, kwamba tunasema kuna hostel zimejengwa, lakini kujenga hostel ni moja na wazazi kukubali kuwapeleka hostel watoto ni jambo la pili. Kwenye discussion yetu tulikuja kugundua kwamba kuna shule ambazo zina hostel lakini kuna wanafunzi wala nyumbani na wanaachwa na magari. Sasa hii inaonekana ni msukumo wa ndani wa wazazi bado ni mdogo. Kwa hiyo pia tunahitaji kuaddress ili tuweze kutumia hizi hostel na hii miundombinu kwa manufaa yetu. Lakini pia kuna baadhi ya wazazi wamekuwa wakificha watoto wenye mahitaji maalum. Hii pia ni changamoto kwamba anapata aibu kumpeleka mtoto kwa sababu ya kitu fulani, ambayo hii ni changamoto sasa kwa hii miundombinu ambayo imeshawekwa ya kumwezesha mtoto mwenye mahitaji maalum kwenda kupata elimu shuleni. Lakini pia tuna masuluhisho katika hayo, kama kwenye swala la ushirikishaji duni wa jamii katika kupata elimu ya afya ya uzazi, tunasema kwamba SAWAMA waendelee kutoa elimu ya afya ya uzazi pamoja na hedhi salama pamoja na ile miduara ya vijana waendelee kudiscuss ili tuendelee kupata masuluhisho ya kudumu kutoka kwao. Lakini pia suluhisho katika hizi changamoto nyingine ni kuwe na ushirikiano kati ya taasisi zinazoshughulikia uhalifu na jamii husika, kwamba tulipata changamoto kwamba watu wanaweza kuwa na ripoti labda matukio ya hatua zile za kisheria zinakuwa kama zinaonekana kama hazikufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunatamani hizi taasisi ziweze kufanya kazi kwa pamoja, labda tuseme kulikuwa kuna ili kwenye kusajili haya mashtaka labda ya unyanyasaji wa kijinsia kati ya kwa wanawake na watoto, tuwe na labda mtu wa TAKUKURU, watu ambao watakuwa wanasaidiana pale na watu wa haki za binadamu, kwamba ili shauri lake lisije likapotelea njiani, tuone mahakama ikifanya nini, ikifanya hukumu na haki ifuatwe. Lakini pia kuelimisha wazazi umuhimu wa wanafunzi kukaa hostel ili kupunguza ile adha kwamba tuna hostel lakini kuna wanafunzi hawaji shuleni kwa sababu ya umbali. Kwa hiyo tukuelimisha wazazi umuhimu wa watoto kukaa hostel na jinsi gani watakuwa wanapata muda mwingi wa kujifunza, itasaidia hawa wanafunzi kuweza kukaa hostel na kupata muda mwingi wa kujifunza na kuwa na matokeo chanya katika mambo yao ya elimu. Lakini pia kuna swala la jamii kupewa elimu juu ya umuhimu wa kupeleka watoto shule wenye mahitaji maalum, lakini pia kwenye matibabu, kwamba tunajua mtoto akishakuwa na mahitaji maalum, shule tu sio suluhisho, lakini pia tunaamini anatakiwa awe na afya njema, kwa sababu kama mtoto ataenda shuleni akiwa mgonjwa, kwa sababu miundombinu tu ipo, hataweza kujifunza vizuri kwa sababu bado atakuwa anaumwa na ile capability yake ya kuendelea kujifunza inazidi kudrop, kwamba anakuja miundombinu ni rafiki, amefika shuleni, lakini kuna kusikia na kuelewa. Anaweza tu akawa anasikia lakini afanyaje? Haelewi sababu ana conditions zake za kiafya. Kwa hiyo jamii zinatakiwa kuelewa na kuendelea kupata elimu kuhusiana na umuhimu wa kuwapeleka watoto shule.
Na uboreshaji wa sekta ya elimu na afya, sina sababu ya kuendelea na mimi kuizungumza. Namba mbili ni utoaji wa elimu shuleni dhidi ya ukatili wa watoto. Nafikiri kundi lililopita hapa limeelezea vizuri kwa kina, sioni kama kuna sababu za kurudia hiyo. Namba tatu ni kushirikiana na taasisi zingine zinazohusika na ukatili, utoaji wa elimu wa ukatili wa wanawake na watoto. Sasa hii kidogo nafikiri na yenyewe imeshazungumzwa sana hapa. Tunaposema kushirikiana na taasisi zingine ni kama vile SAWAMA, tunazo makundi mengine mengine ambayo yanahusiana na shughuli hii ya kupinga ukatili dhidi ya watoto. Action Aid wamekuwa wakifanya hivyo. Namba nne ni kujenga na kuboresha mahusiano na jamii.
Mfano wa hiki kinachofanyika sasa hivi hapa ni sehemu mojawapo ya kujenga mahusiano na kuboresha. Kwa hiyo wenzetu hao wamekuwa wakifanya hivyo. Namba tano ni kuwajengea uwezo wanawake na watoto katika kueleza changamoto ambazo wanakutana nazo katika jamii. Nafikiri wenzetu wengi nao wameshaeleza kazi kubwa iliyofanywa na wenzetu katika kuhakikisha wanatoa elimu kwa wanawake au kina mama pamoja na watoto. Tunasema mfano kupitia mabaraza ya kina mama ambayo yameundwa katika vijiji vyetu, kupitia hayo mabaraza mambo hayo yamekuwa yakijadiliwa na mwisho ufumbuzi unakuwa unapatikana. Namba sita ni kuwasaidia kina mama kuongeza kipato kwa kuwapa elimu katika vikundi vyao vya ujasiriamali. Nafikiri pia kundi lililopita lilizungumza kwa kina kuhusiana na jambo hilo la namna ambavyo wamekuwa wakisaidia kina mama kuweza kuongeza kipato chao. Sisi tulisema changamoto, kuna uelewa mdogo katika jamii hususan kina baba juu ya shughuli zinazotekelezwa na Action Aid na wadau wake. Sasa hii kidogo tukasema ni lazima tuielezee. Sasa hivi tunawapongeza ndugu zetu Action Aid, wameweza kufanya kazi kubwa kwa kupeleka elimu kwa kina mama na watoto. Lakini hili kundi la kina baba inaonekana kama limesahaulika. Ukiangalia mambo mengi ambayo tunajadili kwa wakati huu zaidi tunaangalia kutibu matokeo ya jambo hilo. Lakini ukiangalia kimsingi shina au chanzo au sababu kubwa ya mambo haya mengi kutokea ni kina baba. Na tunafahamu sayansi inaelekeza vizuri kabisa, unapotaka kutibu tatizo ni lazima ukaanze kwenye shina. Na ukiangalia matatizo mengi haya, shina hapa inaonekana ni mwanaume au kina baba. Kwa hiyo tunaona bado kuna haja ya kuweza kuwafikia zaidi kwa wakati huu sasa kina baba ambao ndo wanatajwa kama ni walengwa wakubwa wa vyanzo vingi vya mambo ambayo yanaonekana kama ni kikwazo katika jamii. Namba mbili, jamii kuhusika moja kwa moja kukwamisha shughuli za Action Aid. Tukasema kwenye mabano muhali. Hii jamani, wanamafia hatuna hata sababu ya kuelezea. Yapo mambo mengi yanayohusiana na muhali. Wenzetu wamefanya kazi kubwa ya kuweza kutoa elimu kwa jamii. Sasa hivi hatua tuliofikia sio tena ya kufumbua mambo. At least kwa asilimia zaidi ya 80-90 mambo yamekuwa yakisemwa. Watoto wakifanyiwa ukatili, watoto wanafanya jukumu lao au wajibu wao kwenda kupeleka kwa wazazi au kwa watu wanaowasimamia. Changamoto kubwa tulionayo sasa hivi kwa Mafia ni hii hatua sasa ya kutoka kwenye hiyo ngazi ya kuwa tumeshapata taarifa na kuibadilisha ile taarifa kuwa haki na haki ikatendeka. Kwa hiyo hapo tumeona kwetu sisi kama ni changamoto. Namba tatu, kukithiri kwa vitendo vya rushwa katika ngazi mbalimbali. Maana yake hili la pili ndio linaweza kuwa linapelekea moja kwa moja jambo la tatu kutokea kwa ukaribu. Kwa hiyo kwetu sisi tuliona hizi kama changamoto. Nini kifanyike kuondoa changamoto? Tukasema namba moja, ushirikishwaji zaidi kwa kina baba na kuendelea kutoa elimu kwao juu ya utekelezaji wa shughuli za Action Aid. Kama ambavyo tulisema changamoto namba moja, sasa hivi kundi hili la kina baba na lenyewe liangaliwe kwa ukaribu zaidi. Namba mbili, kuvitaka vyombo au mamlaka zinazosimamia haki na sheria kufanya kazi kwa weledi ili kuhakikisha tunaweza kutatua changamoto hiyo. Namba mbili. Namba tatu, jamii iendelee kupewa elimu juu ya uchukuaji wa hatua kwa wahusika pale matukio yanapotokea ili kutatua lile changamoto ile ya muhali. Waza, asalamu alaikum, nashukuru kwa kuwasilisha.
Yapo sawa. Kwa utoaji wa elimu kwa jamii tunaona mabadiliko yamepatikana. Jamii sasa imekuwa inaweza kufunguka, inaweza kuongea, inaweza kuhamasisha. Lakini pia kwa ujenzi wa miundombinu mafanikio yanaonekana, hiyo miundombinu ipo, vyoo, madarasa na mabweni. Lakini pia kuripotiwa kwa kesi ya matukio ya ukatili inaonekana ni mafanikio makubwa, lakini pia kupunguza utoro, lakini pia kupunguza mimba kwa wanafunzi wanaokaa hostel, lakini pia kupanda kwa ufaulu inasaidia kwa sababu yao mabweni wakati mwingine wanafunzi wanaokaa hostel huwa inasaidia kwenye swala zima la ufaulu. Lakini pia kuongezeka kwa uandikishaji wa wanafunzi kwa sababu miundombinu ya kutosha ipo.
Lakini pia kuongezeka kwa kipato kwa akina mama kutokana na elimu walioipata na kufanya shughuli zao za ujasiriamali. Lakini swali lingine, je, haya mabadiliko ni endelevu? Sisi tukasema ndio, ni endelevu na yatakuwa endelevu endapo tu haya mabadiliko yatakuwa na matokeo chanya kwa jamii na taifa kwa ujumla. La kama mabadiliko haya yatakuwa hayana matokeo chanya, basi hayatakuwa endelevu. Lakini yatakuwa endelevu tu pale mabadiliko yatakuwa na matokeo ambayo jamii inayatarajia. Swali la nne tukaangalia changamoto na utatuzi wake. Changamoto ya kwanza, kuendelea kwa ukatili wa kijinsia kwa watoto. Bado tatizo lipo na linaendelea, kwa sababu siku hadi siku matukio yanafanyaje? Yanaripotiwa. Yale ya ulawiti kwa watoto wa kiume, bado ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike unaendelea. Lakini changamoto ya pili ilikuwa ni kuvunjika kwa ndoa. Ndoa ambazo zinavunjika siku hadi siku, na zinapovunjika ndoa, changamoto inakuwa kwa wale watoto ambao sasa wanabaki kwa aidha kwa mama au kwa baba. Hatimaye ulezi unakuwa ni changamoto kuanzia hapo. Lakini nyingine, kuongezea kwa mmomonyoko wa maadili. Hapa tuliangalia pia uwepo wale wa madada poa. Sasa hivi tuna changamoto hiyo kwenye jamii yetu. Madada poa wamekuwa ni wengi, kila kona ya Mafia ipo sasa hivi. Maana hakuna sehemu ukasema kwamba hakuna sehemu ambayo hamna. Ukaenda Banja wapo, ukaenda Jojo wapo, ukaenda Jibondo wapo. Yaani hakuna sehemu ambayo hivi hakuna. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa na maadili yanakubomoka kuanzia pale. Hiyo tulikuwa ni changamoto nyingine ambayo ipo sasa hivi. Lakini lingine, umbali mrefu kwa wanafunzi kwenda na kurudi shuleni. Licha ya kwamba mabweni yanajengwa, shule zinajengwa, lakini bado kuna baadhi ya wanafunzi kwao imekuwa ni shida kutoka na kurudi wapi? Shuleni. Lakini kwa namna gani kutoa changamoto? Kwanza, kutoa elimu ya juu ya kutoa sio kweli. Hata kama ingekuwa dakika 5 bado vile vile. Sawa, kutoa elimu juu ya ushuhuda wa matukio ya kikesi kwenye vyombo vya kisheria, kuwepo kwa jengo maalum la utoaji wa huduma za ukatili wa kijinsia pasiwe na dawati tu, sasa pale na jengo. Vyombo vya dini na maendeleo ya jamii kutoa elimu ya ndoa, lakini pia kudhibiti mitandao ya kijamii inayotoa taarifa zisizo na maadili. Jamii na serikali kuchukua hatua za haraka juu ya matukio, mienendo na tabia zisizo za maadili njema. Kujenga mabweni kwa wanafunzi ili kupunguza umbali. Na mwisho, tumejifunza nini? Sisi tumejifunza mambo yafuatayo. Kwanza, ushirikiano ni muhimu katika kutatua changamoto. Hii changamoto tatuliwe, lazima pawe na ushirikiano kati ya serikali, mashirika yasiyo ya serikali na jamii ili uweze kutatua changamoto zako. Lakini pia utoaji wa elimu kwa jamii ni swala la msingi ili kuleta mabadiliko. Lazima elimu ifanyeje? Itolewe. Ndio maana Action Aid wanapotoa elimu, mabadiliko tunayaona yanapatikana sasa. Lakini la pili, maandalizi ni jambo la msingi katika kupambana na mabadiliko au changamoto. Ili tunapoenda kupambana na mabadiliko au changamoto, lazima tuwe tumefanya maandalizi ya kutosha. Naomba kuwasilisha.
Asante. Kundi hivyo ni Kilongwe na Miblani. Kazi nyingine ambayo wamefanya kazi ya Action Aid, vifaa vya kunawia mikono wakati wa janga la COVID pamoja na elimu ya uhamasishaji. Kweli vifaa vilitolewa, vilikuwa pale kwenye kijiji cha Kilindoni na Kilongwe. Pia walinunua vifaa vya kupimia vile, sijui ndio thermometer vinaitwa jina lake sijui vizuri. Lakini pia waliandaa mafunzo, walimshirikisha Dokta mkuu wa wilaya Mafia kutoa elimu ni jinsi gani ya kujikinga na kuchukua hatua dhidi ya corona. Lakini pia kuna changamoto hapa hapa nasoma kabisa. Au ndo kwanza moja kwa moja.
Endelea.
Changamoto ya kwanza, vyoo vingi vilivyojengwa bado havijawekewa mfumo wa maji safi, ndio changamoto. Lakini pia baadhi kujengewa ramani zisizo rafiki kiusalama, mfano shule ya msingi Kiegeani. Ikichoo kilijengwa miaka ya nyuma zaidi, ni zamani, sio kwa sasa kusema kweli. Kwa hiyo mfumo ambao umejengwa pale haukuwa sahihi, sio rafiki. Yaani shimo likajengwa juu jengo, kwa hiyo inakuwa ni hatari zaidi, sio vya kisasa, ni hatari kwa usalama kwa wanafunzi, wa usalama wa wanafunzi. Lakini changamoto nyingine, elimu na sheria juu ya shughuli za uvuvi zinakosa utekelezaji kwa wanajamii, hususan wavuvi. Wavuvi elimu wanapewa mara kwa mara, sema wenyewe tu Zile sheria bado nakinzana nazo. Lakini pia mapendekezo hapa, mapendekezo tena kuingiza miundombinu ya maji, yani mapendekezo baada ya kuona changamoto hii tunashauri pale shirika ambapo linataka litoe msaada wa vyoo lifanye miundombinu ya maji, pia kuishauri serikali juu ya kujumuisha ramani za mifumo maji kwa miradi ya vyoo.
Kuingiza miundo.
Ipo sahihi? Elimu iwe ajenda ya kudumu na endelevu kwa jamii mzima, hususan wavuvi. Aidha, elimu mbadala itolewe pia, mfano kilimo cha mwani. Yaani tusikariri tu kila siku uvuvi uvuvi, kwa vile kuna changamoto, ni vizuri zaidi serikali ikatoe elimu mbadala, labda hawa wanawake au vijana sasa hivi pia wajikite kwenye nini? Kwenye elimu ya mwani, isiyo tu kila siku uvuvi wa samaki. Swali la pili,
Sawa.
katika kazi ambazo zimefanywa na shirika pia kuna elimu ya wa vikundi mbalimbali, mfano wanawake, watoto, vijana na watu wenye mahitaji maalum. Elimu kweli imetolewa kwa vikundi vya wanawake, pia wamefanikiwa kujengewa ofisi, wamejengewa uwezo wa kujua haki zao na kuweza kuzidai. Hata vijana pia kuanzishwa kwa mtandao wa vijana wa wilaya Mafia, kujengewa uwezo wa kuweza kujua haki zao na kuweza kuzidai. Pia changamoto bado ukatili wa kijinsia upo unaendelea kwenye jamii, pamoja na shirika linatoa elimu kwa makundi tajwa. Sina haja kuelezea maana vikundi vingi vilivyopita vishaelezea. Lakini pia kazi nyingine ambayo imefanywa, nini yamekuwa mafanikio? Swali la pili ile, nini yamekuwa mafanikio ya shirika kutoka jamii kutokana na kazi zake? Mafanikio ya jamii ni kupungua kwa changamoto ya upungufu wa vyoo shuleni na miundombinu mengine, ni mafanikio jamani, sawa. Lakini pia jamii kupata uelewa juu ya janga la COVID-19 kwa namna ya kujikinga nayo. Na ya tatu, uelewa wa haki za wanawake, watoto, mfano ukatili wa kijinsia. Sina haja kuelezea, vikundi vilivyopita vimeelezea. Lakini nini kifanyike? Ya kwanza, pamoja na kazi kubwa kufanyika juu ya elimu, kazi ya utoaji wa elimu iendelezwe kwa mbinu mbalimbali, kwa sababu jamii ukiipa elimu leo ukakaa tena mwezi wanajisahau. Kwa hiyo elimu itolewe mara kwa mara ili jamii iweze kuzingatia. Nyingine, elimu ya utambuzi iongezwe ili jamii itambue kuwa miradi ni ya kwao na wao ni sehemu ya kitu kuitunza na kuiboresha. Elimu ya utambuzi iongezwe ili jamii itambue kuwa miradi ni ya kwao na wao ni sehemu ya kuitunza na kuiboresha. Hii ina maana kwamba labda shirika limetoa msaada, limejenga choo, lakini